Takriban wanafunzi 2500 katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, wanatarajiwa kupata ufadhili wa masomo kupitia hazina ya NG-CDF kufikia wiki ijayo, huku mamia ya wanafunzi hao bado wakiwa nyumbani. Asilimia 30 ya wanafunzi hawajaripoti shuleni kulingana na Wizara ya Elimu nchini. Mbunge wa Malindi, Amina Mnyazi, amethibitisha kupokea fedha kutoka kwa wizara husika nchini, hali ambayo itasaidia wanafunzi wenye mahitaji ya karo kurejea shuleni kwa muhula wa kwanza mwaka huu. Vilevile amelalamikia hatua ya fedha za basari katika hazina ya CDF kutowatosheleza wanafunzi wote wenye mahitaji katika eneo bunge hilo la Malindi na kutoa wito kwa wahisani kujitokeza na kufadhili masomo ya wanafunzi maskini.
Na hilo ni jambo la kusikitisha sana, na najua sisi kama watu wa Kilifi County kila mtu amejaribu kwa upande wake. Gavana juzi tumeona ameweza kuchukua kufadhili wanafunzi karibu 1900, na mimi Mwenyezi Mungu akitujalia by next week kama next week but one, cheki za basari pia zitakuwa ziko tayari, na we are approximating kama kawaida yetu huwa target yetu huwa haishuki less than 2500 students wenye ambao huwa tunaweza kuwasaidia ama kuwapatia ufadhili kwa kupitia NG-CDF.
Nimeng'ang'ana mpaka nikapata hiyo pesa kumpeleka shule, ndo anaenda shule saa hii hajaripoti. Nashindwa ni ile pesa ya kuaje aripoti term 1 form 2, bado yuko nyumbani. Kwa hivyo naomba msaada, serikali tuangalie. Mimi mwenyewe sina kazi, kazi yangu ya kutafuta kuni msituni, kile kidogo ambacho ninapata ndio nawalisha, kishe ndio naweka school fees. Kwa hivyo serikali naiomba.
Kile kidogo nilichokuwa nacho nimeweza kumtayarisha, kumnunulia uniform nini, lakini ile pesa yenyewe ya kumpelekea pale ndo kidogo inanishinda. Kwa hiyo ningeomba kama ina uwezekano, na ameitwa tu hapa hapa Kijiwetanga Secondary, alifanya pale Kijiwetanga Primary, ameitwa tu hapa, lakini hali ngumu ya maisha ndo nani ipo.